Mbali na mvua zinazoendelea kunyesha mkoa wa Kigoma, si kigezo hata waziri wa mifugo na uvuvi kushindwa kuongoza mbio dhidi ya magonjwa yasiyoambukiza. Hapa ni mkoa wa Kigoma, na unapotizama hawa ni wananchi mbalimbali ambao wamejitokeza hasa kuendelea na hamasa dhidi ya mapambano ya vita ya magonjwa yasiyoambukiza.
Zaina ipe raha. Umepigaje hapo mkuu wa wilaya? Asante sana. Kigoma hoye! Mama Samia hoye! Aho hii kiboko kabisa. Yaani ndiye mgeni mnamkaribisha na kilomita 10. Alafu kilomita 10 zenyewe za mabonde na milima. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nakushukuru sana. Nawashukuru sana wanajoggers wote wa hapa Kigoma. Kwa kusema kweli, asubuhi yangu imekuwa nzuri. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nakupongeza wewe na washirika wote. Hii kazi mnayoifanya ni kazi nzuri na ni utaratibu mzuri sana. Serikali inatumia gharama kubwa sana katika kutibu, lakini baadhi ya magonjwa hayo yanaweza kuepukika, na njia ya rahisi karibu na bure ni kufanya mazoezi. Mazoezi yanaepusha magonjwa mengi sana, hasa yale yasiyoambukiza. Kwa hivyo kazi hii mnayoifanya ni kazi inayopelekea kuiepusha serikali kwenye matumizi makubwa ya fedha za umma kuwekeza kwenye eneo la kutibu, zitakwenda kufanya maendeleo mengine. Mheshimiwa mkuu wa wilaya amesema juu ya maendeleo makubwa yanayoifungua mkoa wa Kigoma. Hakika na mimi ni shahidi. Kigoma niliyokuja mara ya kwanza huko nyuma kabisa, sio Kigoma hii ya leo.
Tupelekee salamu. Tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais pamoja na viongozi wote waandamizi wa taifa letu, kwamba hii ni desturi yetu watu wa Kigoma, na kama itawapendeza basi wachukue desturi hii kama hamasa, iende katika wilaya zingine na iende katika mikoa mingine, ili kuhakikisha nguvu kazi ya taifa inaendelea kuwa na utulivu, timamu na afya bora na madhubuti sana. Kwa hiyo tukaribishe sana, lakini pia nimkaribishe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jembe letu, jeshi letu, kaka yetu, Kigoma.
Mheshimiwa Abdallah Ulega, Waziri wa Mifugo na Uvuvi, kwanza sisi tunakushukuru sana, pamoja na mvua umesema tushirikiane kwa pamoja. Utamaduni huu Mheshimiwa Dasi hapa amezungumza sana, ndivyo ulivyo tangu tuje Kigoma. Nimewakuta walishaanza, tuna vilabu vitatu, kuna hapa Kigoma Athletics ipo, lakini pia kuna Tanganyika Jogging na pia bado kuna Kigoma Jogging ambayo iko Ujiji, lakini tunakutana sasa tukiwa pamoja. Tuna vijana wetu wa shule ya sekondari ya kimkoa iko Kigoma Sekondari, ambapo hawa vijana unavyowaona hakuna division 3, hakuna division 4, ni 1 na 2, pamoja na mazoezi haya mnaowaona. Niomba tu tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Tukielezea muda hautoshi. Kila siku nimekuwa nikiwaambia uwanja wa ndege bilioni 58, kazi ya Rais Samia analeta kwa watu. Lakini tumesema Cherezo milioni 322, hiyo ni kiwanda cha kujengea meli, kazi ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tuna meli kubwa hapa ya bilioni 158, kazi ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kuna soko la kisasa tumeambiwa litaitwa Kariakoo ya pili ukiacha Dar es Salaam, zaidi ya bilioni 29, kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini leo tumejionea vyuo vikuu sasa vinaanza kwa kasi vitatu, kimoja TIA zaidi ya bilioni 11 na milioni 87, kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Lakini ukienda chuo kikuu cha madaktari bingwa karibu bilioni 37, kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kila mahala unaposema, kwenye barabara, kwenye shule, kwenye elimu, kokote unasema, lakini kwenye afya, manake Daktari Samia Suluhu Hassan yuko na watu.
Tunaomba mkazo wa serikali pamoja na jamii moja kwa ujumla tuhakikishe tunakuwa na desturi ya kupambana na magonjwa yasiyoambukiza. Ila lingine pia katika wilaya yetu tunampongeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Kigoma Mstari kwa ushirikiano mkubwa sana alionyesha kwa wananchi kwa kuwaunganisha kuja kufanya mazoezi. Ametuunganisha vilabu vyote, ila pia ni mkuu wa wilaya ambaye anaamsha tukiwa tunasema kwamba hataki wananchi wake waweze kupata magonjwa, na ukishaugua huwezi ukazalisha.